Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Harmonize ameamua kumjibu Mwijaku baada ya Harmonize kuchano makavu kwamba inabidi amtambulishe pia na mama wa mtoto. Inabidi amweke hadharani mama wa mtoto ambaye alimsaidia yeye mpaka kuweza kupata huyo mtoto.
Amefaniki kupata huyo mtoto kweli,
Na sio kila siku kujiproud tu kwamba mtoto, penda sana mtoto.
kwamba na mtoto, mara shopping na mtoto, mtoto wangu nampenda, lakini mama yake je, watu wamfahamu? Hata kama wamfahamu basi mshukuru tu kwamba nakumtaja, yani angemtaja hata jina, hata ukamwambia tu fulani nini fresh, nashukuru sana kwa sababu umeweza kuniheshimisha na kuitwa baba sasa hivi, kwa sababu bila wewe mimi nisingeitwa baba, ningeendelea kuitwa tu Konde Boy, lakini sasa hivi ni Baba Zuu.
Mshukuru kumtagi pale. Asante sana Nasra. Yeah. Konde Boy.
Lazima umheshimu. Sasa
Kwa sasa hivi manake Harmonize ni Baba Zuu.
status imeshaongezeka sasa hivi yani. Zamani ilikuwa ni Konde Boy, si mjeshi ni, lakini sasa hivi Baba Zuu. Jina limekuja jingi kama unavyoona wakina Baba Tifa, Baba Nilani, Baba Dylan, Baba NJ.
Baba Tifa.
Kwa
Kwa hiyo manake siku si nyingi tutasikia wimbo wanasema Baba Zuu.
Baba Zuu on the records. Yeah, jeshi. Yani hasi manyimbo majina yameongezeka. Kwa hiyo yule aliyokupa status ya kuitwa baba fulani kidogo mshukuru basi, hata kama sio mke wako wa ndoa, mshukuru tu, mtaje jina. Lakini sisi hatujui, huenda kweli Harmonize alifanya hivyo kwa ajili kumtaja, kuna sababu zake za msingi kwamba mimi nimeacha kumtaja kwa sababu 1 2 3, umeona.
Kweli.
Lakini Mwijaku kamvaa na Harmonize akabidi amjibu.
Amjibu. Sasa Mwijaku kitu ambacho yeye ameweza kukiandika ni hili tu kwamba ombi langu kwako Harmonize, naomba pia kuwa proud kwa mama wa mtoto aliyekupa huyo mtoto. Haijalishi yeye ni video vixen au ni dancer, make sure unakuwa proud naye. Hii italeta good chemistry katika makuzi ya mtoto wenu. Na ujumbe mrefu kweli, nadhani tumeshawasomea kwenye content ambayo imepita, so hatuna haja ya kurudia tena. Lakini Mwijaku yeye alichokuwa anakiomba kwa Harmonize ni kwamba awe pia proud na mama wa mtoto, haijalishi anafanya kazi gani.
Na mama kwamba anafanya kazi gani, hata kama yuko baa, we mtaje, hata kama we si ndio ulimpatia kule, hata kama ni dancer, hata kama ni video vixen, we mtaje kwamba bana 1 2 3 huyu hapa anafanya kazi fulani.
Tulimpatia huko.
Watu hata kama labda sometimes inaweza kuwa point ya Mwijaku kwamba anaweza kuwa Harmonize ameogopa labda kwa sababu kulingana na kazi ya yule mdada, ndio maana amesema haijalishi haijalishi kwamba ni video vixen au ni dancer, yani mimi niwe na mwanamke fulani, ndio kakupatia heshima.
Sasa yake ni ndogo. Hey.
Ndio kakupatia heshima hata kama wale wajanja, manake yani yule hata utakaa mwaka mzima upati kitu.
Hey. Wajanja wajanja wamekwepa.
Kwa hiyo yule ambaye kidogo aliona kama vile acha nimpe zawadi huyu kijana, ndio huyo sasa mpe heshima.
Sasa Harmonize amekuja na kuandika kwamba ukosagi la kusema.
Kwamba akosagi la kusema.
Ukosagi la kusema, akacheka kweli kweli, alafu akamnyoshia mikono juu.
Amemwambia Mwijaku ni yani wewe ukosagi la kusema, wewe ongea yote, lakini yani wewe swaga msemaji tunakufahamu, ukosagi la kusema.
Kwa yeye haijalishi nini, lakini wewe ongea tu yote. Pesa ukosagi la kusema.
Kwa hiyo umeamua niseme na mimi.
Mwijaku hapa akaja akamwambia kwamba ndio kazi ya DC. Mwijaku huyo anamjibu Harmonize. Mwambia kwamba Harmonize, hii ndo kazi ya DC. Afrika nzima imesimama kumuona mtoto wa star wa Bongo Flava akitambulishwa mtoto, kwamba Afrika nzima imesimama kumuona mtoto wa star wa Bongo Flava akimtambulisha mtoto wake na mama mtoto.
Hatari sana. Afrika nzima imesimama
Imesimama kumuona mtoto wa star wa Bongo Flava akimtambulisha mtoto wake pamoja na mama yake.
na mamake. Sasa mamake hajatambulishwa.
Hajatambulishwa sasa, si ndio hapo sasa Harmonize na nashangaa.
Ni hatari.
Sasa kwamba ngoja nitamtambulisha wangu Mwijaku, utamposti pia. Kwa sababu kwamba jamani, wa imefika ngapi huko? Kwa sababu kwamba unajidanganya tu Mwijaku. Kwa sababu kwamba Mwijaku maneno konki. Kwa sababu kwamba Harmonize huyo ndo Mwijaku kichefuchefu. Kwa sababu kwamba Harmonize true appreciate the mother also. Halafu huyo mtoto ni wa moto sana, tunampenda. Kwa sababu kwamba Mwijaku unafanya shopping week, kwamba anafanya shopping wiki ya kesho, wiki ya kesho kutwa akasema. Anasema kwamba sijui hapo mwanzo hakuona umuhimu wa kumfanyia shopping na waza tu la kwa sauti.
Kwa sababu alitangaza kwenda kufanya shopping mtoto.
Kwa maana yake pale mwanzo alikuwa
Mwanzoni huenda alikuwa anaogopa kwa sababu kwamba labda alikuwa anampelekea hata pesa mwanamke anatuma hata M-Pesa, yuko pesa kama chapu naingia kamnunulie nguo mtoto huyo kafanye, lakini kwenda kufanya shopping kama baba alikuwa hajawahi, kwa sababu huenda alikuwa anahofia Sala, au unajua Harmonize akienda, unajua Harmonize akienda sehemu ni msanii mkubwa, lazima atajaza watu, hata kama kuna makamera watu wana masimu, ni zaidi ya waandishi wa habari.
au alikuwa anafanya kwa siri siri, au hata kama alikuwa anaenda kimya kimya.
Kwa hiyo wakishafika pale akaanza kuchukua tu Harmonize yuko Mlimani City anafanya shopping scene inasambaa sana, naona na huyo mtoto kwa nani nani. Kwa hiyo alikuwa huenda anaogopa kwa sababu ya kulinda ndoa yake, lakini sasa hivi naona ndio maana ameamua kama vita na iwe vita, taendelea kumjali mtoto wangu.
Huyu hapa anasema kwamba Mwijaku, Afrika ipi iliyosimama unaoisemea wewe au Tandahimba?
Ndio imesimama.
Kwa sababu kwamba eti Afrika nzima imesimama kweli. Kwa sababu kwamba Harmonize, ila brother na kushauri pamoja na changamoto unazopitia katika maisha yako, we kuwa mvumilivu. Hata kama mke wako mzungu alituonesha kwamba vipimo vya DNA sio vyako, wengi watu hawajui kama vile ni kweli au makaratasi yaliyotengenezwa na kompyuta. Wewe kama ulienda kupima vinasaba yani DNA na ukathibitisha ni mwanao, kwa umaarufu wako ulionao, ni vyema ukaonesha ushahidi ili kila mtu aamini ama ni kweli kwamba aamini ni kweli ni wako au la. Anasema kwamba wengi washajua kwamba wewe huna mtoto, na huyo Mwijaku kama anaposti kukupa ushauri wake ni maamuzi yake, ila wewe zingatia cha DNA kwanza, muhimu kwako kaka. Mwisho kwamba anasema ya ushauri kwamba Harmonize na yeye aoneshe vipimo, kwa sababu asivyo watu wengi wanaamini mtoto sio wa kutokana na vipimo vya saa.
Mwisho wa kunukuu. Bonge la ushauri. Vithibitisho kulingana sio wa kwake ya Sala ambao waliposti Sala na vikaonyesha kabisa kwamba unaona, kwa na yeye Harmonize kudhibitisha kwamba ukweli yule mtoto ni wa kwake, alete vipimo vipya awaaminishe watu, kwa sababu Watanzania wataendelea kumwambia kwamba Harmonize hana mtoto.
Huyu jamaa kaenda mbali sana. Hey. Hana mtoto.
Umeona? Kwa hiyo na yeye kwa ustaa wake na jina lake kubwa alete vipimo vingine.
Wanasema kwamba labda Afrika ya mama yake, nani aangalie vitu vya kipuzi kama hivyo? Sasa kwamba Harmonize, na kweli ushauri kwamba na kweli ushukuru huyo mwanamke kwa kukuzalia mtoto, maana una sura mbaya hatari. Maana ungechukua weusi kwamba maana angechukua weusi ulionao, sijui kama angemkubalia mwanamke, kwamba sijui kama nini
Ungemkubali si mwanamke akusitiri.
ungemkubali mwanamke akusitiri kweli. Hivyo wanawake mmekwama wapi? Amwangalie watu wa kuzaa nao kweli jamani? Watu ni wapuuzi.
Kwa hiyo manake anampondea Harmonize yani.
Eti tena inabidi mshukuru mwanamke.
Huyo mwanamke akukubali kuzaa.
Kwa sababu wewe ni mweusi hatari.
Alafu ni huyu ni mdada kabisa, anaitwa Naima.
Anaitwa Naima.
Mdada kabisa huyu. Jamani, watu wa moto hatari sana.
Huyu anasema kwamba kabisa bosi Mwijaku Harmonize kwamba Harmonize kwa kumpatia huo ushauri mzuri. Huyo mwanamke anatakiwa kupewa nafasi, kakutunzia mimba miezi 9, bado kaingia leba kule ni nusu kifo. Sisi kama mashabiki zako wa damdamu tunakuomba umuoneshe upendo Mama Zuu, ilibidi muongeze mdogo wake Zuu kwa pamoja.
Ushauri mmoja ya kwamba aongeze mtoto mwingine ila awe karibu na yule mdada Mama Zuu.
E bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.